Sasa leo kupitia page yake ya Instagram, huyu bwana Danzaki ameweza kuposti picha yake, alafu Aunty Ezekiel akasema kwamba sina lolote mimi, nakupenda tu wewe hapo shem lake mimi, yawe heri kwa kila hatua ya kazi zako. Unaona? Kwa hiyo Aunty Ezekiel akaja akaongea hapo kabisa kwamba mimi bwana sina lolote ila nakupenda tu wewe hapo shemeji lake mimi. Unaona? Danzaki akasema kwamba aiye, akaweka vimoji fulani hivi vya kopa kopa, manake vya love. Alafu akasema kwamba amen kwetu sote, thank you so much. Unaona? Alafu akamwekea vimoji fulani hivi vya macho, alafu katikati kuna kopa, au sio? Kwa hiyo akasema kwamba amina kwetu sote, thank you so much. Sawa? Wema Isaac Sepetu akaja akajitokeza hapa akasema kwamba bila uoga namuuliza umekula baba au ndio upo busy unajibu comments? Hebu fanya ule mahaba hayo bwana, umekula au ndio upo busy unajibu comments? Fanya ule upesi bwana. Mapenzi haya, mapenzi yana ladha fulani. Unajua mapenzi unaweza ukaambiwa kitu kidogo tu yani ila kikashika moyo wako, au sio? Danzaki hapa anaulizwa kwamba umekula baba au ndo uko busy unajibu SMS au ndo uko busy unajibu comment? Fanya ule. Danzaki akaja akasema kwamba hakishuki hakishuki, kwamba chakula kila hakishuki, chakula hakila bwana Danzaki. Yani bwana Danzaki chakula akila, yani akishuki kwenye koo. Sababu gani? Sababu ya Wema Isaac Sepetu. Mwisho wa siku Wema Isaac Sepetu ameamua kumtambulisha rasmi mtu ambaye anatoka naye kimapenzi. Na kama tunavyojua kwamba mwanadada huyu amejitahidi kuwa msiri sana kwa muda mrefu sana pasipo kumtambulisha mtu ambaye anatoka naye kimapenzi. Sasa ameona sio kesi, ni bora tu awasanue mashabiki na kuwatambulisha kwamba rasmi kwa sasa hivi yeye mtu fulani ndo anatoka naye kimahusiano ya kimapenzi. Na mtu huyu bwana Wema Isaac Sepetu amekaa kimya toka alipobadilisha muonekano wake wa mwili, au sio? Kutoka kwenye uhali fulani hivi wa chibonge na hadi uhali fulani hivi wa umisi wembamba, sawa? Na ameendelea kukaa kimya sana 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 sana. Kitu ambacho tulikuwa tunakijua tu kutoka kwa Wema Isaac Sepetu, labda tu project zake, sherehe zake, event zake za muhimu zile kama birthday na vitu kama vile, lakini pia rafiki zake aliweza kumtambulisha kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia matendo yao tunakuwa tunaona kabisa kwamba Wema Isaac Sepetu zinaiva sana na Aunty Ezekiel. Bwana sio kesi, mtu ambaye anatoka naye kwa sasa hivi Wema Isaac Sepetu anaitwa Danzaki. Nikupe kwanza historia ya huyu mtu kidogo. Danzaki ni moja kati ya watu ambao walijiweza kujitokeza pale awali kabisa na kusema kwamba wanampenda Wema Isaac Sepetu. Watu wengi waliweza kumshangaa na kumwona, mbona kama huyu mtu sio pigo za kiume, au sio? Kwamba mwanaume kwenda kujitambulisha kwenye vyombo vya habari na kusema kwamba mimi nampenda mtu fulani, unakuwa ni kama vile unazingua, au sio? Hizo taarifa ziliweza kumfikia Wema Isaac Sepetu, na Wema Isaac Sepetu aliweza kuulizwa kwamba bwana, vipi tunasikia mtu fulani anaitwa Danzaki anakutafuta na anasema anakuhitaji, anakupenda, anataka kukuoa, yuko radhi kukutambulisha kwa wazazi wake na vitu kama vile. Na ni kweli hayo maneno aliyasema Danzaki kupitia vyombo vya habari kwamba bwana, yeye akimpata Wema Isaac Sepetu haijalishi kwamba Wema Isaac Sepetu ana mapungufu gani, labda hazai, sijui Wema Isaac Sepetu kawa mwembamba, si unajua zile. Kwa sasa hivi anasema kwamba Wema Isaac Sepetu kawa mwembamba mpaka anaboa, kwamba amekuwa mzee, yani ni tofauti na pale mwanzo ambapo alikuwa na kamwili fulani hivi bonge bonge, au sio? Kwa sasa hivi Wema Isaac Sepetu kapunguza mwili kwa kunywa dawa ambazo anasema kwamba zile dawa ukinywa unapungua sana, yani unapunguza hamu ya kula ili unaongeza hamu ya kunywa maji. Sasa kama unapunguza hamu ya kula, unajua effect ya kula. Ya, usipokula baba, chochote kinaweza kikatokea, lazima mwili upungue, au sio? Kwa hiyo anasema kwamba Wema Isaac Sepetu bwana sasa hivi kawa mwembamba, amekuwa mzee, lakini Danzaki hakujali hilo. Yeye bwana aliweza kujitokeza na kusema kwamba yes, mimi nimekubaliana kwa lolote lile ambalo Wema Isaac Sepetu analifanya, anatarajia kukifanya chochote kile kwenye maisha yake, mimi nimekubali kuwa naye hivyo hivyo, au sio?
Hata kama apunguze mwili aendelee kuwa mwembamba zaidi ya hapo, yeye bwana Danzaki alisema kwamba anampenda sana. Wema Isaac Sepetu aliweza kuulizwa kwamba vipi bwana, umeshapata taarifa za huyo mtu? Wema Isaac Sepetu akasema yes, nimeshapata taarifa zake. Ehe. Nini ambacho unamfikiria? Je, utamkubalia au utamkataa? Akasema kwanza yeye alimuuliza huyo mtu kwamba unafanya kazi gani, kwa sababu si unajua tena Wema Isaac Sepetu ni star, au sio? Kwa hiyo mtu yoyote ambapo unamfuata lazima akuulize unafanya kazi gani, unajishughulisha na nini, wapi nyumbani, umenipendea nini na vitu kama vile. Kwa hiyo aliweza kumuuliza huyu jamaa Danzaki kwamba wewe unafanya kazi gani? Danzaki bila uoga akasema bwana, yeye anafanya kazi ya urubani, na ni kweli anafanya kazi ya urubani, japokuwa hafanyii hapa Tanzania bali anafanyia huko Uarabuni, au sio? Alimwambia Wema Isaac Sepetu kwamba mimi nafanya kazi ya urubani, lakini pia napenda sana mziki wa Bongo Flava, yani manake anaupenda mziki wa Bongo Flava, at the same time anaimba mziki wa Bongo Flava. Wema Isaac Sepetu baada ya kusikia kwamba bwana Danzaki anaimba mziki wa Bongo Flava na anaupenda sana kuliko hata kazi yake ya urubani, akaona hawa ndo wale wale wakina Diamond Platnumz. Anakupenda anakupenda, mwisho wa siku akitoka kimziki anakupiga chini, au sio? Wema Isaac Sepetu baada ya kugundua kwamba bwana Danzaki ni mwanamuziki tena anaupenda mziki wake, akaona wewe hauwezi kunipata. Mapenzi bwana, mapenzi ni kitu kimoja ambacho kina mzunguko mkali sana. Wema Isaac Sepetu watu wanasema kwamba aliweza kuunganisha stori yake ya nyuma kwamba aliweza kutoka na Diamond Platnumz, na by the way tunajua kwamba Diamond Platnumz kipindi hiko alikuwa bado hajatoka kimataifa kama ambavyo yupo sasa hivi. Wanasema Wema Isaac Sepetu alimtambulisha Diamond sehemu mbalimbali kwa sababu kipindi hiko Wema Isaac Sepetu ndo alikuwa Miss Tanzania, au sio? Mwaka 2006. Diamond Platnumz akatoka mwaka 2009 ambapo walikutana na Wema Isaac Sepetu wakapendana, mapenzi yao yakawa moto moto. Kumbe Diamond bwana alikuwa tu anataka kupiga pesa kwa mtoto na kutambulika kimataifa zaidi, au sio? Kwa sababu mimi naweza nikasema kwamba huenda hata pasipo Wema Isaac Sepetu Diamond Platnumz asingetoka, kwa sababu inavyosemekana kwamba Wema Isaac Sepetu kamsimamia sana Diamond Platnumz. Tuache hilo. Sasa aliposikia kwamba bwana Danzaki ni mwanamuziki akaona wewe hauwezi ukanipata. Sasa akafunguka kwamba yule jamaa amemkataa kwa sababu yeye ni mwanamuziki, au sio? Mapenzi ni moto moto, mapenzi yana nguvu, mapenzi ni kitu fulani hivi ambacho ukikipeleka sawa kinaweza kikakufikisha mbali zaidi. Kwa hiyo licha kwamba wawili hawa bwana design kama kwenye mitandao ya kijamii wanaonekana kabisa kwamba hawako wote, kwa sababu Wema Isaac Sepetu alishagasema kabisa kwamba bwana Danzaki yeye hawezi kuwa naye kwa sababu anapenda muziki, lakini hapa Aunty Ezekiel ameweza kusema kwamba nakupenda sana shem lake, mimi ni wewe tu hapo ambaye nakupenda. Wema Isaac Sepetu, umekula au ndo upo busy unajibu comments? Fanya ule upesi. Sasa hicho maana yake kinaonyesha kabisa kwamba hawa watu wapo pamoja, wanapendana. At the same time Aunty Ezekiel ni moja kati ya marafiki ambao ni wakubwa sana wa Wema Isaac Sepetu. Kwa hiyo kuthibitisha hilo, na yeye ameweza kuonesha kabisa kwamba yes, ni mtu ambaye anamappreciate na ndio shem lake. Shusha comment yako kuhusiana na story, lakini ukisubscribe utakuwa umetisha zaidi.
Light and life to all he brings, risen with healing in his wings. Mild he lays his glory by, born that man no more may die, born to raise the sons of earth, born to give them second birth. Hark the herald